Kwa taarifa hiyo, taarifa nyingine ambayo Esther Wafula ameandaa ni hii. Huenda wafugaji wa kuku katika kaunti ya Migori wakanufaika pakubwa sana iwapo pendekezo la kujengwa kwa kiwanda cha kuku eneo la Nyailinga, Suna Magharibi litatekelezwa. Kiwanda hicho kinanuiwa kuboresha uchumi wa wafugaji wa kuku na kuwatoa katika hali ya uchochole.
Kaunti ya Migori ni mojawapo wa kaunti ambazo zinaongoza katika sekta ya kilimo. Ufugaji wa kuku ukiwa miongoni mwa mbinu za ukulima ambao unapendwa sana na wakulima kutoka kaunti hiyo. Wafugaji wa kuku kaunti ya Migori sasa wana sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya kupendekezwa kwa mradi wa kujenga kiwanda cha kuku ambacho kinanuia kuongeza mapato yao. Gavana wa Migori Zacharia Obado amesema kuwa serikali yake imejitolea kuboresha maisha ya wakulima mashinani kupitia miradi aina hiyo. Obado vilevile aliwahimiza wakulima kuzingatia miradi mbalimbali ya kilimo ikiwemo ya kuku kwani ina manufaa makubwa katika kuboresha uchumi wao.
Training and capacity building of farmers on poultry management will equally improve on the productivity. Improved utilization and access to information, innovations on modern poultry farming techniques and adoption of poultry appropriate technologies will improve profitability.
Viongozi mbalimbali waliupongeza mradi huo ambao ulizinduliwa katika eneo la Nyailinga, Suna Magharibi na kusema kwamba ungebuni ajira kwa wenyeji katika kaunti hiyo.
This project will almost employ more than 20, 30 people who will get opportunity here.
Utafiti unaonyesha kuwa nchi ya Kenya ina takribani kuku milioni 32 kwa ujumla. Haishangazi biashara ya ufugaji kuku nchini sasa ni mojawapo.